Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, faya ayuha al-ikhwatu al-muslimuna al-kiram, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni katika suala la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo kwenye mafanikio ya wanadamu hapa duniani na akhera ambako tunaelekea. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea kitabu cha Qur'ani, kitabu ambacho huda linnasi wa bayinati, ni uongofu na ubainifu kwa watu. Katika uongofu huu na ubainifu huu, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza kila ambayo mwanadamu anatakiwa ayafanye katika dunia hii, anatakiwa ayawache katika dunia hii, na amejumuisha kila ambacho kinamhitaji au anakihitaji mwanadamu. Katika ambayo ameyazungumza Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi kama waja wake ni indhari au kuonya, onyo, kuhofisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapohofisha huwa hahofishi kwa sababu eti anajaribu, anahofisha kwa sababu ana uwezo na ni mwenye nguvu wa kuadhibu kwa ambaye atakwenda kinyume au atayapuuza yale maonyo aliyoyaonya Allah subhanahu wa ta'ala. Aya niliyosoma, Allah anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ni miongoni mwa kuonya, Allah anatuonya, iogopeni siku ambayo turjauna fihi ila Allah, mtarejeshwa kwenye siku hiyo, kurejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kwamba tukirejeshwa ndio imekwisha, hapana. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha ilipwe kila nafsi kwa kile ilichokichuma hapa duniani bila ya kudhulumiwa. Katika tahadhari, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza aya nyingi kaelekeza juu ya jambo hili. Aya nyingine Allah anasema wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu binuri rabbiha wa ji'a bin nabiyyina wash-shuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamun. Aya iliyosoma mwanzo Allah anasema thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Haya hii Allah anasema kisha mutahukumiwa, mulipwe kwa haki bila ya kudhulumiwa yoyote. Kwa hiyo aya mbili hizi Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha jinsi gani alivyo mwadilifu kwa waja wake juu ya malipo atakaowalipa siku hiyo ikifika. Kwa wale ambao walitenda wema watalipwa mema yao, na waliotenda mabaya watalipwa kwa kadri ya uovu wao walioutenda. Kwa hiyo lakini katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala Anasema wajia bin nabiyina washuhada, siku hiyo wataitwa manabii na mashahidi. Aya nyingine Allah anasema wa idha rusulu uqitat, wakati mitume watakapoekewa wakati maalumu wa kuulizwa, wa kuhojiwa, waulizwe na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya risala waliopewa walifikisha, na wale ambao walipelekewa risala ambao ndio sisi tutaulizwa. Ndio maana Allah anasema falanasalanna alladhina ursila ilaihim walanasalanna almursalin, tutawauliza siku hiyo wale waliopelekewa risala, waliopelekewa ujumbe, tutawauliza je, ujumbe ulifika kwenu? Na tutawauliza wale waliopeleka risala. Kwa yoyote haya ni kuhadharishwa sisi kwamba tukae na hadhari ya hali ya juu juu ya matendo yetu tunayotenda katika dunia hii. Lakini aya iliyosogea mbele hapo Allah anasema wa ashrakatil ardhu binuri rabbiha, Allah ataing'arisha ardhi kwa nuru yake. Kuing'arisha Allah ardhi kwa nuru yake. Aya nyingine Allah anasema yauma tubaddalu al-ardhu ghaira al-ardhi was-samawatu, siku ambayo itabadilishwa ardhi isiwe ardhi hii, wasamawatu, na mbingu pia zibadilishwe. Wabarazu lillahi alwahid alqahar. Kwa hiyo Allah anaonesha jinsi gani hali itakavyokuwa siku hiyo, kwamba sisi ni wanadamu Waislamu waumini, basi tuwe na indhari na tahadhari juu ya kuifikia siku hiyo. Lakini mara nyingine Allah anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yauma idhin sha'anu yughni. Katika maisha ya mwanadamu tulivyojengeka sisi, kwamba wengi wetu tunahitaji tukitaka kufanya jambo lazima tupate support, tusapotiwe, tupate msaada kwa marafiki, kwa ndugu, kwa wazazi, kwa kaka, kwa yoyote vile, almuradi, lakini tupate msaada ndiyo tufanikishe katika mambo yetu. Na wengine kwa bahati mbaya hata katika kutenda maovu basi pia huhitaji msaada wa kusaidiwa katika kutenda maovu. Sasa pamoja na ushirikiano wao ambao tunao katika duniani, tunao duniani kati yetu sisi pengine na wazazi wetu na ndugu zetu na wake zetu na jamaa zetu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema yafiru lmar'u, siku hiyo mtu atakimbia. Yafiru lmar'u min akhihi, kumkimbia ndugu yake, wa ummihi, na mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhi sha'nun yughni. Anakimbia kwa sababu gani? Kwa sababu kila mwanadamu siku hiyo analo jambo ambalo yeye mwenyewe ndani ya nafsi linamtosha. Kwa hiyo hahitaji kumtoka kwa mtu yoyote, hata kama alikuwa ni rafiki yake kiasi gani, mtu hatohitaji sapota ya aina yoyote kwa rafiki yake. Al-akhillau yawmaidhin ba'dhukum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Allah anasema marafiki siku hiyo baina yao kwa baina watakuwa maadui, isipokuwa wale ambao urafiki wao ulikuwa katika njia ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yule ambaye ana rafiki yake, ana ndugu yake, ana jamaa yake, yoyote aliye naye ahakikishe kwamba wanakuwa katika jambo lao la ulimwengu ambalo linamridhisha Allah, hata kama ni la kidunia, basi liwe na sura ambayo Allah analiridhia. Vinginevyo al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki baina yao kwa baina, wao kwa wao watakuwa maadui, isipokuwa wacha Mungu ambao urafiki wao uliwakusanya katika takwa. Na ndio maana Mtume swalla salam akasema arrajulu ala dini khalilihi falyanzuru ahadukum man yukhalil, mtu anakuwa katika tabia za rafiki yake, basi na angalie mmoja wenu yupi wa kumfanya rafiki. Yote haya ni tahadhari tuwapo sisi na hofu, kuhofishwa juu ya kuifikia siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, siku ambayo haitomfaa mtu mali wala watoto isipokuwa aliyokwenda kwa Allah na moyo uliosalimika. Zote hizi ni tahadhari za kuhofishwa sisi turudi katika istiqama ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine Allah anasema ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdatin amma ardat wa tadau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Enyi watu, muogopeni Mola wenu, Mwogopeni Allah. Hapa amekusanya, hajachagua waumini watupu. Aya nyingine wasikia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida. Aya nyingi wanaitwa waumini. Hapa amewakusanya watu wote, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati shay'un adhim, hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo lililo kubwa mno, ni jambo zito mno. Yauma tarawunaha, kutokana na uzito wake, yauma tarawunaha tadhhalu kullu murdati amma ardati, uone anaacha mama au kila mnyonyeshaji anatupa anachokinyonyesha, kama ni mwanawe anamtupa huko, anakimbia kutokana na uzito wa siku hiyo. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na atazaa kila mwenye mimba mimba yake, hata kama mimba ni ya siku moja, kutokana na uzito wa siku hiyo, basi mtu ataizaa mimba yake. Watara nnasa sukara, uwaone watu wamelewa, wamahum bisukara, lakini kwa uhalisia hawakulewa. Walakina adhaba Allahi shadid, isipokuwa ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni nzito, imekuwa ni ngumu mno kwao. Kwa hiyo zote hizi ni aya za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zinatutahadharisha sisi tuwe na hofu katika maisha yetu, tuchunge tunayoyatenda, tuchunge tunayoyasema, tuchunge tunavyovila, tuchunge tunavyovichuma, tuchunge wa kukaa nao, tuchunge pa kukaa. Kila kitu tuangalie, kwa sababu hadhari hii tusipoichukulia hapa, baada ya kuondoka duniani hapatokuwa na fursa tena ya kujichunga na tahadhari za kidunia ambazo Allah atakuwa hazitaki hadhari hizo. Tukiondoka duniani haitokuwepo tena fursa hiyo. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi atadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailil alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Usikum bitaqwallah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena kwa mara nyingine, na mimi naihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kumcha Allah ndio kwenye mafanikio. Inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika kuna kwa mcha Allah mafanikio. Ndugu zangu katika imani, nimezungumza aya nyingi ambazo zimo katika Qur'ani. Nende katika kutaja ninachokusudia au nilichokusudia kukizungumza leo. Ukiangalia aya nilizozisoma tayari, mada tayari imejieleza. Mada yetu ni hofu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, wanadamu tuna hofu sana, lakini kwa bahati mbaya sana hofu zetu tulizonazo si hofu za kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wana hofu au tuna hofu ya riziki, kwamba hatujapata riziki pengine, lakini ukifanya utafiti wa kweli utakutia wengi katika sisi tunahangaishwa na nafsi zetu, si kwa sababu tunatafuta cha kukila leo. Hapana, wengi katika sisi tuko tayari kudhulumu, kusema uongo, kupiga, kunyang'anya, kuchinja, kufanya vyovyote, si kwa sababu eti leo tuna njaa hatujala au leo cha kukila hatuna. Ni kwa sababu tunatafuta mrundiko wa mali, tuwe na vingi na vingi na vingi na vingi, au tunashindana na wengine. Allah subhanahu wa ta'ala wengine amewaneemesha na akawajalia kwamba wao wawe na nguvu kiuwezo kutupita sisi, lakini sisi tunashindana nao.
Katika kushindana nao kwetu kumepelekea sasa mpaka kukosea misingi aliyoiweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika utafutaji wa mambo yetu. Watu tumekuwa waongo katika biashara zetu, watu tumekuwa waongo katika maneno yetu, watu tumekuwa waongo katika matendo yetu, tumekuwa waongo kwa kila jambo. Unaweza ukakaa na mtu akapigiwa simu akasema yuko pahali fulani na ni muongo, hayupo katika eneo hilo, lakini analiona ni dogo. Allah anasema watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim, kwamba wanadamu wana tabia ya kuhesabu baadhi ya mambo ni mepesi sana, lakini kwa Allah ni makubwa. Ndugu zangu, suala la kusema uongo, laiti sisi tungekuwa kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusema uongo mara moja tu unaingia katika listi ya wanafiki mara moja tu. Wangapi ambao walidanganya kadanganya mara moja tu, mtu anadanganya anaingia katika listi ya wanafiki na yeye hana tena nafasi ya kurudi katika imani. Ziko aya zinaeleza hayo kama tutakavyoona baadaye inshallah. Kwa hiyo kinachotupeleka puta ni riziki ya kutaka mrundiko wa mambo. Lakini ndugu zangu, nataka tuambizane, sababu inayotupelekesha puta si kwa sababu eti ni imekuja tu bure bure, ni mazingira ambayo tumeyaandaa sisi wenyewe, sababu hizo za kutufanya tuende puta na kwenda puta. Sasa katika maisha yetu yametufanya tuwe mbali na maneno ya Allah, zimetufanya sababu hizo tuwe mbali na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sasa tunaangalia kinachokuja chochote mbele yetu, tunapiga, tunakula, hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Kwa sana sana ukimuuliza mtu kwa nini unafanya jambo hili, hili Allah halitaki, atakwambia sasa mimi nifanye nini ndugu yangu, mimi sina tena kazi nyingine ya kufanya, kazi yangu ndio hii. Yeye pengine anauza bangi, kwa hiyo yeye hana kazi nyingine isipokuwa ni kuuza bangi, na hajaona kazi nyingine ya kupata riski isipokuwa ni hiyo. Hata kama kazi yake ni ya haramu, basi ataisimamia kwa kisingizio kwamba yeye hana kazi nyingine. Yeye mwingine anapanga mihogo yake anauza na anapata riziki yake ya halali, lakini atatengeneza mazingira tu ile riziki iwe ya haramu. Ataapa viapo, kwani kuna ulazima wa kuapa? Kama hujaapa watu hawakuamini. Kwa hiyo anakula viapo ambavyo sivyo vya kweli, vya uongo, vinapelekea chumo lake ni la kuwa la haramu. Laiti tungekuwa katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungekuwa katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi tusingekuwa na wasiwasi. Allah anasema wa alla istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Lau wengeshikamana watu katika njia au kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wengeneemeshwa kwa neema kubwa kubwa. Aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, alipozungumza swala la faida la istighfar, alisema Allah fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Kwamba Nuhu akasema mtakeni msamaha Mola wenu, yeye ni mwenye kupokea toba. Akaja zake maneno asema Nabii Nuhu anaelezea watu wake, ambapo pia tunaelezwa sisi katika faida zake. Allah anasema wayumdidikum biamwali wa banina, ambacho kinatuhangaisha wingi wa mali na wingi wa watoto. Basi kwa kupitia istighfari Allah anasema wayumdidikum biamwali, atakupeni idadi kwa idadi ya watu, ya mali, wayumdidikum biamwali wa banina, na watoto. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba tuko mbali na maneno ya Allah, tuko mbali na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ili kuonesha hayo kwamba tayari kila kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala kashakikamilisha. Sasa ni kama cassette au CD ambayo imebaniwa, imetiwa katika DVD inarenda tu. Hakuna uwezo wa wewe muangaliaji wa CD ile kubadilisha chochote, labda ukaikate, lakini huwezi kubadilisha. Hata ukakata baadhi ya vipande vya video, mwenzako akaenda akibani, ataipata CD ile kwa ukamilifu. Kwa hiyo na maisha yetu yamekamilika, yashakamilishwa, kila kitu tayari. Kwa hiyo tunahangaika tu na hatuwezi kubadilisha chochote. Anas radhiallahu anhu anasema hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq, alituhadithia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akiwa yeye mtume ni mkweli wa kuliko wa kweli, au ni mkweli wa kweli. Alituhadithia vipi? Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum Yajmau khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu mudgha mithlu dhalika thumma yakunu alaqata mithlu dhalika thumma yakunu mudghata mithlu dhalika thumma yursalu malaku fayanfukhu fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimati bikatbi amalihi bikatbi rizqihi wa amalihi wa rizqihi bikatbi amalihi wa rizqihi wa ajalihi wa shaqiyun au sa'id. Fawalladhi la ilaha ghayruhu inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nari hatta yakunu bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu, yajmau khalquhu fi batni ummihi, linakusanywa umbile lake, kuna kusanywa kuumbwa kwake katika tumbo la mama yake, 40 yauma, siku 40, nutfa, akiwa ni tone la manii. Tone la manii. Hiyo ndio historical background ya kila mwanadamu. Kwa hiyo akitaka kutakabari mwanadamu afahamu hiyo ndio asili yake. Na mara nyingine Allah anasema falyanzuru linsanu mimma khuliqa khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraibi. Yanazungumziwa ni manii pia hapa, tone la manii, lakini Allah anasema alam yakun nutfatan min manii yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawa faja'ala minhu zawjaini dhakara wal untha. Kama mwanadamu anaona kama kastakimu katika dunia, hataondoka, ana uhuru wa kufanya analolitaka, liwe la haramu liwe la halali, basi anaelezwa kwamba aliyeyafanya yote hayo kumfanya mwanadamu atoke katika tone la manii, aingie katika pande la damu, aingie katika pande la nyama, aingizwe roho, ajaliwe kwa ni mwanamke au mwanamme. Allah anauliza alaisa dhalika biqadiri, hivi aliyofanya hayo hana uwezo ala an yuhyiya almauta, juu ya kuwahuisha waliokufa? Bila shaka uwezo anao. Kwa hiyo tukirudi katika hadithi yetu, Mtume anasema siku 40 za mwanzo wakati mtoto yumo tumboni mwa mama yake anakuwa ni tone la manii, thumma yakunu alaqata mithlu dhalika, kisha anakuwa pande la damu kwa mfano wa siku hizo 40. 40 za pili mwanadamu ndani ya tumbo la mama yake anakuwa ni tonge la damu, thumma yakunu mudgha, kisha anakuwa pande la nyama, mithlu dhalika, kwa siku 40 za tatu. Siku 40 ya tatu mwanadamu anakuwa ni pande la nyama. Thumma yursalu lmalak, Allah na Mtume anasema kisha hutumwa malaika, fayamfukhu fihi ruhu, kupuuliziwa mwanadamu huyu ndani ya tumbo la mama yake, apuuliziwe roho. Na katika kupuulizwa kwake roho, fayursalu alaihi malak fayamfukhu fihi ruhu, atapulizwa roho, halafu wayumaru bikatbi wayumaru biarbai kalimati, na anaamrishwa aandike mambo manne. Hapa ndio mwisho wa maisha yetu, hapa ndio kila kitu kimemalizika hapo. Mambo manne haya Mtume anasema bikatbi rizqihi, kama tunahangaishwa kwa riziki, tunapaparika, hatuna hofu ya Allah kwa ajili tutaka tupate riziki kubwa, hata kama si halali, basi tutambue kwamba mwanadamu, mimi na wewe, riziki zetu zimeandikwa wakati tumo katika tumbo la mama zetu, ndani ya matumbo ya mama zetu ndipo zilipoandikwa riziki zetu. Bikatbi rizqihi wa amalihi, na kuandikiwa matendo yake atakayoyatenda, wa riziki wa ajalihi, na ajali yake imeshapangwa. Kwa hiyo inaenda tu keseti au kanda inaenda ifikie kila hatua. Wako waliopangiwa na Allah ajali zao kwamba wao watakufa kwa kupata ajali, iwe amejitakia mwenyewe kenda kuvamia gari kwa makusudi, iwe vyovyote, lakini kapangiwa kwamba yeye ataondoka duniani kwa kupondwa na gari akiwa yeye amepakiwa kwenye bodaboda, kapangiwa na Allah, kashaandikiwa ndani ya tumbo la mama yake. Ataliwa na simba, atazama na meli, ataliwa na chatu, atauliwa, atatiliwa sumu baada ya kuoa mke mwingine. Tayari yote haya yamepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ajali ya kila mwanadamu tayari imeshapangwa, inakwenda tu katika series ifikie pale ambapo mtu amepangiwa, na ikifika hawezi kukwepa, lazima iwe hivyo.
Wa shaqiyun, na watu wote washapangwa kwamba aliye mwema mbaya kashajulikana, kashapangiwa kwamba kiumbe huyu yumo tumboni mwa mama yake, lakini huyu ni shaqiyun, huyu ni muovu au saide au mwema, wote wanajulikana, washapangiwa kabisa. Tunahangaika tu. Mtume akaendelea kwa kusema fawalladhi la ilaha ghairuhu. Hapa naomba ndugu zangu tuwe na hadhari sana, ni kuanzia mimi msemaji na nyinyi wasikilizaji, kuanzia hapa tuwe na hadhari sana. Mtume anasema fawalladhi la ilaha ghairuhu, na apa kwa yule ambaye hakuna Allah, hakuna Mungu isipokuwa ni yeye. Hakuna Allah, hakuna Mungu isipokuwa ni yeye. Inna ahdakum, hakika mmoja wenu, la ya'mal bi'amali ahli aljanna, atafanya matendo ya watu wema, watu wa peponi. Watu watamuona kwamba huyu ni mtu mwema, huyu ni mtu wa mambo ya dini, mambo ya khairati. Hata yakunu bainahu, mpaka iwe baina yake yeye, wa bainaha, na baina ya kuingia peponi, hapana ila dhiraa, isipokuwa dhiraa moja tu. Maana yake ni nini? Anasubiri wa afe tu aingie peponi. Fayasbiku alayhi alkitab, kinamtangulia kitabu kile alichoandikiwa kwamba yeye ni muovu. Fayamal bi ahli aljanna bi ahli an-nar, atatenda matendo ya watu waovu. Fayadkhuluha, ataingia katika jahannam. Kwa hiyo tusijihurike na matendo yetu tunayotenda, tumuombe Allah atupe husnul hatima, mwisho mwema. Lakini Mtume akaendelea, wa inna ahdakum, na hakika mmoja wenu, la ya'mal bi'amali ahli nar, atafanya matendo ya watu wa motoni, hata yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, hapatokuwa baina yake yeye na baina ya huo moto kuingia isipokuwa dhiraa. Fasbiqu alayhi alkitab, kitamtangulia kitabu kwamba yeye huyu ni mwema. Fayamal bi'amali ahli aljanna, atafanya matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, ataingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, hapa kuna mifano kadhaa nilitaka nitoe, lakini kwa muda nasita hapo, lakini natoa tahadhari ndugu zangu, natoa tahadhari, asighurike mwanadamu kwa matendo yake anayoyatenda akafikiri yeye ni mwema sana, na wala tusiwabeze ambao tunawaona ni waovu tukaona kwamba wao ni waovu kupita kiasi. Cha msingi tuwaombee dua wao, na sisi tunaofanya matendo mazuri, Allah atupe istiqama. Isiwe kaja mtu kuswali, pengine alikuwa haswali mtaani, ni mkorofi, kashindikana, ni muhuni, anafanya kila baya, lakini kaja msikitini kuswali leo, tukamwambia bwana mkubwa, leo umekuja kuswali, dunia imekwisha, na wewe umeswali bwana. Yani kumrudisha nyuma, hakuna anayemjua mwema ni nani. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa huwa a'lam biman ihtada. Hakuna anayemjua ambaye nani ni mtukufu nani ni mwema isipokuwa ni Allah peke yake ndiye anajua. Lakini kwa kumalizia nikwambie ndugu zangu, hao wema walio wema tunaochukua mifano kutoka kwao hawakupata hata siku moja kurekodiwa kwamba wao walisimama mbele za watu wakasema sisi ni wema, hawakutokea. Lakini sisi ambao hatu lolote wala hatu chochote ndio tunasimama mbele kuambia wengine wa motoni, wengine tukawagaia pepo. Utafikiri hiyo dhamana tumegaiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.